Eliya kwa mvuto wa tatu, ngurumo saba zinafunga mbingu, ngurumo saba zinafungua mbingu.
Yes, sir. Amen. Amina. Amen.
Jina la Yesu alifungi mbingu. Utaona nimekushusha sana. Jema barikiwe. Jina la Yesu alifungi nini?
Mbingu.
Ngurumo saba zilifunga mbingu wakati wa Eliya. Miaka 3 haikunyesha mvua.
Amen.
Unaweza kumfunga shetani miaka utakayo. Ngoja niwaambie wale bibi harusi wadogo ambao hamjajua namna ya kutumia funguo, ambapo nabii anasema katika ujumbe wa namna ya kutumia ufunguo.
Amen. Go.
Jina la Bwana barikiwe. Ngurumo saba unaweza ukamfunga shetani. Kuna nafsi ya mtu anayelia.
Amen.
Nisikilize nikwambie, dada yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Unaweza ukamfunga na Mungu akamfunga na shetani asikae kamwe.
Amen.
Yaani anakaa na kuangalia kama kwenye kompyuta. Huyu hivi ni huyu. Hivyo kukufikia hawezi kufanya nini? Hawezi kukufikia. Devil don't touch you.
Shetani
Devil don't touch me.
usiniguse.
Unaweza kumfunga. Usiishi kiwoga.
Thank you, Lord.
Unasema niombe maombi ya namna gani? Nitoe shilingi ngapi? Nizungumze na nani? Ni nani muombaji hapa anaweza? Hahitaji kuomba.
Ah, ah. Hey! Praise the Lord.
Speak. Speak my oath. The seven thunder.
Ngurumo saba
Amen. The closed heaven.
zilifunga mbingu.
The seven thunder.
Ngurumo saba
The closed earth.
zinafunga nchi.
The seven thunder.
Ngurumo saba
The closed witch doctor.
zinafunga wachawi.
The seven thunder.
Ngurumo saba zinafunga shetani.
The closed devil. The seven thunder.
Ngurumo saba
Hallelujah. The closed and everything.
kinafunga kila kitu.
Inakuhitaji mwenyewe.
Amen.
Say amen.
Amen.
Haihitaji maombi. Inahitaji son, adoption time.
Bwana aliye mwenye mamlaka
Refill the message season.
aliyefunuliwa ujumbe wa majira yake.
The seven thunder.
Ngurumo saba zinafunga
The close earth.
dunia.
Ya kila kitu kwenye dunia hii. I walk, I am overcome.
Natembea kama mshindi.
Ya, unajua ukikaa kwenye kisiwa cha shetani, Yohana alipotupwa kwenye kisiwa cha majoka, Black Mamba, Sawaka, kila nyoka kwenye kile, yani kile kisiwa Yohana alichotupwa kilikuwa ni amri ya serikali, kusanya majoka ya kila aina tupo huko. Alafu kulikuwa na mlango mmoja tu wa kutupa majoka na kufungua na mtu akiwa mkatili ndiko alikuwa anatupwa. Yohana alipotupwa alifunga majoka yote kwa ngurumo saba. Majoka yakaona ni nyoka mwingine. Listen to this.
Amen.
Ruhusu moyo wako ili lizame.
Yes, sir.
Unaweza kuingia kwenye kambi ya adui.
Yes, sir. Amen.
Unaingia kwenye kambi ya nini? Anaandaa chakula cha kukuua. Anataka kukumaliza kwa hali yote alionayo. Yaani jitihada yote alionayo. Anataka kufekelee mbali uishi.
Amen.
Unamfunga yeye, unafunga na chakula chake. Usifunge kwa jina la Yesu. Funga kwa ngurumo saba.
Amen. Glory.
Kwa sababu inasema ngurumo saba zinafunga mbingu, ngurumo saba zinafunga dunia, na wewe uwe sehemu ya ngurumo. Si unataka kumkanyaga shetani kichwani? Si unataka nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kumfanya shetani badala ya kwenda na miguu aende kwa kichwa.
Hallelujah.
Ruhusu moyo wako ulizame ili ndani vizuri.
Amen.
Jema barikiwe. Kwa hiyo unapotaja third pull unataja ngurumo saba. Na ukitaja third pull, let it be a there. Unlock seven thunder. Unlock.
Funga kwa ngurumo saba.
Hallelujah. Yaani wewe utumie huo ufunguo kufunga kila kitu. Sio kutesa pale stendi. Ukisema nafunga hata mmoja asipate mpaka saa naenda na kule nafunga na huku nafunga, ndugu na kwetu itakuwa hivi. Kwa ngurumo saba. Hebu kazifanyie try kesho, alafu kesho kutoka moja na shuhuda. Tuna kazi yako.
Sikutaji. Shetani si ana watu wameweka kule na si anazuia zile kazi zako zisifanyike.
Yes, sir.
Na wafunga hawa kwa ngurumo saba.
Hey!
Na yote wanionayo yawafunga kwa ngurumo saba. Nafunga mbinguni, nafunga duniani mpaka nimalize kazi zao.
Yes, sir. Hallelujah. Oh, glory. Yes, sir.
Unafanya kazi zako, ukimaliza unamwambia Mungu ana watoto, kuliko wale watoto wafe njaa, na wafungulia kwa ngurumo saba ili waniheshimu. Hata usiponiheshimu, lakini watakuheshimu wewe Mungu.
Yes, sir.
Kwa hiyo hata na pressure naweza kuifunga.
Yes, sir.
Kwa hiyo hata na sukari naweza kuifunga.
Yes, sir. Yes, sir.
Kwa hiyo hata na ukimwi naweza kuufunga. Kwa hiyo hata na unene naweza kuufunga. Kwa hiyo hata na umasikini naweza kufunga. Na pia ananena lolote watakalo. Wait in the seven thunder uttered their voice.
Ngojeni hata ngurumo saba zitoe sauti zao.
Speak mouth. The seven thunder unlock.
Nena kwa kinywa chako. Ngurumo saba zinafungua.
Yaani chochote utakachotamka. Nasema mchungaji, kuna mwalimu anamnyanyasa mtoto wangu.
Yes, sir.
Kuna watu nahisi Mungu amenifunulia naenda kushirikiana kufanya watoto wangu wajinga. Nisikilize na kuambia. Ukitaja mvuto wa tatu, umetaja ngurumo saba.
Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukimfungia, nilishajaribu. Sitaki niwaambie. Kwa sababu huenda huo ujumbe ukafika sehemu sahihi, sehemu husika. Huenda ukafika sehemu nini?
Sika.
Lakini nataka nikwambie, katry. Ili ujue mwana wa Adamu amefanya nini? Amefunuliwa. Sema mchungaji, bado sijaelewa. Hiya unafikiri inaeleweka? Huu ni uungu ushikiki.
Hey!
Ili kuingia umileleni. Nyama na damu haziwezi kurithi mambo haya.
Hey!
Mambo ambayo jicho halijaona wala hayajaingia kwenye akili ya mwanadamu. Mungu amewawekea akiba wale wampendao ili kuwapatia mema, ili kuwanusuru na shetani, ili kumkanyaga shetani, ili kumponda shetani, ili kufanya kila kitu kiwe chini.
Yes, sir.
Yaani kila kitu nakikanyagia.
Hey.
Yaani shetani akikuona anaanza kulala mwenyewe. Njoo panda mzee.
Yeah. Come on. Hallelujah.
Lakini ukimkuta shetani kwa wahubiri wake, wanasema shetani anatisha. Usikutane na shetani. Ana mapema atakutoboa. Lakini shetani akikuona anaanza kusema boss. Boss. Ukikuta anakuambia boss.
Yeah.
Boss. Boss. Asante boss. Usinizuru boss. Naambia kaa hapo, ngoja moto unakusubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuzungumzi mwana wa Adamu wa kufunuliwa, hatuhubiri gazeti, hatuhubiri Biblia ile ile iliyohubiriwa na baba zetu, hatuhubiri Biblia ambayo Adamu alihubiri, hatuhubiri Biblia ile ile Nuhu alihubiri. Tunahubiri Biblia iliyo mpya, iliyofanyika mpya, iliyofanyika mwili leo, inayonena leo, iliyorudishwa pale mwanzo, ambapo Yesu anasema rudini mwanzo.
Yeah.
Na ukirudi mwanzo, let it be there.
Uwepo.
It was so.
Hayo ikawa hivyo.
God says so.
Mungu anasema hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Yaani mimi mtachoka, mtaniruhusu, mtakuwa free, mko tayari kuabudu, free worship, free.
Yes, sir. Yes. Mko huru kuabudu.
Okay. The third pull. Okay. Brother, what say? Okay. Which was the thunders,
Inaweza kuwa ni ngurumo.
but there was three parts to it, you see.
Bali kuna sehemu tatu za hiyo, unaona?
Ndio tulikuwa tunazungumza. Sehemu ngapi? Tatu. Kuna upande wa kunena, alafu kuna upande wa pili nataka ninene. Mimi kama mimi. Ina ngurumo.
Amen.
Karibu na adui.
Una adui? Mtakia adui kwenye kambi yake asikie ngurumo.
Amen.
Yaani kila akikugusa asikie radi zinapiga.
Yes, sir.
Mtaabisha adui.
Amen.
Jina la barikiwe kwenye kambi yake.
Amen.
This is thundering.
Ngurumo.
Thundering. Yaani kila akianza tu nawe thundering.
Ruma.
Kwani akituma majina anapatanaga nawe? Anakuombaga amani. Anataka shari. Usikae kioga katika kambi ya adui.
Hallelujah.
Yohana hakukaa kioga kati ya kisiwa chenye majoka.
Hallelujah.
Kwa sababu alikuwa ngurumo. Makobra akiunguruma na yeye anaotisha ngurumo zinazo zinatoka.
Yes, sir.
Akitema sumu, yeye anauisha sumu. Yohana alipiga magoti kwenye kisiwa cha majoka juu ya migongo ya nyoka. Na huwezi kumgusa nyoka kwaje?
Yes, sir.
Mfanye adui yako. Unajua maana yake ya kutuma ngurumo zungurume? Mfanye adui yako akutumikie.
Amen.
Na Biblia inasema Mungu mfanye shetani afanye kazi ya Mungu. Ni kweli au sio kweli?
Amen.
Na wewe mfanye shetani sasa, huyo ambaye amekuwa mtaabishaji kwako, mfanye akutumikie kila 10%, kila apata chochote.
Amen.
Haleluya! Mwachie tu cha kuishi.
Amen.
Sitaki kukuta mwana wa Mungu aliyefunuliwa na huyu Mungu mkuu namna hii.
Hallelujah.
Petro alikuta mtu anaenda hivi, aliye kilema anayejaribu kusimama. Mungu kwa kuwa alikuwa amefunuliwa ndani ya Petro. Jana barikiwe. Petro akamwambia fedha na dhahabu Kwa hiyo hakuna ukilema kiroho.
Sina.
Na hapa fedha na dhahabu hatuna.
Hallelujah.
Tunakupa jina. Na hilo jina utatembea.
Hey.
Ugonjwa chini, mateso chini, kuzimu chini, wachawi chini, wanaotesa chini, wataabishaji chini, wenye miaka chini, kuzimu chini, shetani chini.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna hivi. Mungu hajaumbaga vitu vya namna hii.
No, sir.
Mungu hatembeagi namna hii.
Hallelujah.
Mungu ni mkamilifu, you are perfection.
Ni ukamilifu wako.
Pride, you are perfection.
Yaani sio ukamilifu.
Na Mungu amefunuliwa kwako you are perfection. Kwa hiyo kila kitu cha Mungu ni kikamilifu. Sio unafika hapa naanza kuambia ndugu, dada, mchungaji. Mungu anaga ukilema.
Hallelujah.
You are perfection.
Wewe ni ukamilifu.
Na yeye ni mkamilifu. Kwa hiyo kama yeye ni mkamilifu, ngurumo saba jina la Bwana libarikiwe, zinanyoosha ule ukilema wote. Yaani wewe ukitamka mpaka niombewe. Hahitaji kuombewa.
Hey!
Petro hakumwombea kilema. Leo manabii waliogesema katoe fedha, kalete udongo, kafanye nini, kalete chumvi, kalete furuto. Petro hakuagiza fedha, hakuagiza udongo, hakuagiza chumvi, hakuagiza takataka zote. Alisema tutazame sisi. In the name of Jesus Christ, stand up, walk.
Kwa jina la Yesu Kristo simama na uende.
It was so.
Nayo ikawa hivyo.
It was so.
Ikawa hivyo.
It's the same God, the same Spirit, the same mouth.
Ni Mungu yule yule. Roho yule yule. Kinywa kile kile.
Let me are there.
Na kuwepo.
Let me are there.
Kuwepo.
It was so.
Na ikawa hivyo.
Everything.
Kila kitu na iwepo.
Let me are there. Hallelujah.
Haleluya.
Shout to Jesus. Say hallelujah.
Sema haleluya. Thank you, Lord.
Sikuja kuleta hofu.
Hallelujah.
Mwingine anasema badala ya kuongea, Mungu hana bubu, zibua kofi.
Amen.
Shout, speak, speak, speak.
Hallelujah.
Shetani anakufunga kamba na kunyonga, imebaki pumzi ya mwisho. Mungu umeniumba nikutumikie.
Yes, Lord.
Devil, Devil in out. Our conquer devil, our conquer sickness, our conquer problems. Hallelujah. Nasema forever. Hallelujah. Say amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hatuwezi maliza ndugu hata mbili. Ukitaja ngurumo saba, umetaja mvuto wa
Amen.
Branham alipoleta mvuto wa tatu, akaambia usiuandike, na tukutupeleke kwenye jumbe nakuta imeandikwa mvuto wa ngapi? Branham Mungu alimwambia leo hauko mlimani, uko mahali hapa. Ili kutaka kula mvuto wa tatu unafanya nini? Kazi. Sema unataka kindi wapi? Na warangi gani? Akataja akasema awe pale. Ila ananyosha kidole hajamaliza, kindi yule pale. Akamwacha. Akaambia una tena taja mahali pengine. Akataja awe pale. Akataja akaambia huo ndio mvuto wa tatu ambao hautaigizwa.
Hallelujah.
Na huo mvuto wa tatu ni ngurumo saba. Hebu sema amina.
Amen.
Jana barikiwe. Unapohitaji inaenda kama inaunguruma, lakini inaumba. Ndio Mungu yule alisema let it be there tree, let it be there heaven, let it be there. Yaani kila kitu alichotamka kilikuwa kinakuja kwa kutamka kwa ngurumo. Kwa hiyo nataka nikwambie dada, hakuna mwana wa Mungu. Mchungaji, labda ningeombea mpaka leo mafuta. Nataka nikwambie, maandiko yanasema ni walio hawawezi na walio dhaifu. Leo nahubiri sitaki udhaifu, ninahubiri wenye nguvu, kwa sababu imani future ni nguvu. Wanaokuwa viwango vya kupanda ngazi ile ya Yakobo, claim Jacob, kupanda ngazi ya nini hadi ufike perfection. Jina la Bwana libarikiwe. Unasema ndugu, sijajua vizuri. Unajua kuna bibi alipita mtaa ule, nikaona moyo wangu ukashtuka sana, nikaanza kusikia kizunguzungu, nikajikuta nimeshakaa chini, nikajikuta hata kunyanyuka siwezi tena. Poa devil. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Yes, sir.
Na inabidi Mungu akutupe katikati ya Ibilisi, katikati ya kisiwa cha Ibilisi, ili udhihirishe wewe ni mwana wa Mungu.
Amina.
Umkanyage shetani mpaka shetani aseme sijaona gaidi kama hili. Yesu hakuwa gaidi, Petro hakuwa gaidi, Elia hakuwa gaidi, huyu ndiye zaidi ya gaidi.
Hallelujah. Amen.
Kwani unakuwa zaidi ya gaidi? Kwa sababu una gaidi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni gaidi wa mashetani, gaidi ya magonjwa, gaidi ya mateso yote, gaidi ya kuzimu nzima, gaidi ya ufalme wote wa shetani, gaidi ya wafalme wote, ndiye aliye ndani yako. Yaani muumbaji wa hivyo vitu vyote. Shetani akikuwa anasema huyu ni gaidi wa shetani huko ameweka masikio namna hii. Wamezima na wanarekodi na wasikia. We rekodi. This is the third pull. This is the thundering.
Huu ni mvuto wa tatu. Unaguruma.
Hii haishikiki. Hili ni bomu. Yaani hivi ninavyotamka ni bomu kwa shetani. Nasema kuna mtu. Ngoja nimlipue shetani malize. Kuna mtu akipita kama alikuwa anaenda ibadani siendi. Kuna mtu kama alikuwa akiwa anakuja ibadani, kama alikuwa na ushirika na Bwana, ushirika unafanya nini?
Nakatika.
Ni kweli au sio kweli? Hebu sema amina.
Amina.
Kuna mtu akija ibadani au akipita tu hapo, kama niko ibadani, nasikia kizunguzungu, nasikia kuchanganyikiwa. Alituhamisha katika nguvu za giza, akatuleta katika uzima wa mwana na pendo lake. Kwa hiyo kama umeletwa katika Uzima unao Bwana na pendo lake. Devil don't touch you, devil don't touch me. Shetani hawezi kukugusa, shetani hawezi kukufuata. Anakufuata kwa sababu uko outside. Ni yule asiyeingia mlangoni, na Yesu ndiye mlango. Yuko huko njiani, huko kwenye mambo ya ulimwengu huko, bado anasema na mimi ni wa Yesu. Ndio maana shetani anafanya nini? Ingia ndani. Ukiingia ndani, sikilize dada, nisikilize kwa makini. Yesu anakaa mlangoni, anasema mimi ndimi mchungaji wa kondoo, niliutoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yeye yani shetani akija anamwekea kifua pale. Wewe hujui kinachotendeka. Akipiga mshale Yesu anaweka kifua. Akirusha jiwe Yesu anaweka mgongo. Akitaka kugonga kichwa Yesu anamwekea kichwa. Jamani, nalindwa. Hebu sema nalindwa.
Nalindwa.
Yaani kila kona shetani akija mimi nafanya nini? Alafu mimi ni malikia. Nikitaka kukanyaga mahali Bwana analaza hapo kitu. Yaani hata mguu wako usijikwae juu ya jiwe. Jamani, unalindwa. Shida ni kwa sababu hujaingia wapi? Ndani. Ingia ndani umuone Bwana anavyolinda watu wake. Unafikiri Bwana anakaa huko mbele? Anakaa mlangoni. Adui akija anakutana naye, anamkuta Bwana pale mlangoni. Kelele za kwamba amekuja, sijui kikao hiki, ni kwa sababu hauko ndani. Na Bwana anakuacha kwa sababu hauko ndani. Yesu akasema, mimi ndimi mchungaji wa kondoo.
Amen.
Mwizi akija aibe hapati kitu. Wewe kila siku unapuruiwa, unang'atwa nyama. Mbweha, kuna nani fulani nilikuwa naangalia pale, video fulani nilikuwa naangalia. Mbweha anapambana na kasongo mpaka ananofoa nyama. Lakini nilipata somo. Hivi ndivyo shetani anapambanaga
Amen.
na watu wanaojiita waamini mpaka anatoka na nyama. Kwa sababu Kasongo hana mlinzi. Kasongo anakimbia hivi na mbweha anakimbia hivi. Akisimama anavutavuta na mbwa naye anang'ang'ana kushika nyama anatoka. Na kuna wengi wameshang'atwa nyama na mbweha, lakini wana kelele nyingi. Nataka nikwambie wewe, ingia ndani uone ngurumo saba zinavyokulinda.
Amen.
Na Yesu ndiye ngurumo saba, na yeye ndiye anayekaa mlangoni. Anakuambia lolote utakalofunga mimi nitalifunga. Ukifunga duniani nami nafunga mbinguni. Ukitaka huyo mtu asiingie mbingu, hata fanya nini? Neneni neno lenu. Nena.
Amen.
Lakini sasa kama kuna sumu ya mbweha, ambaye mbweha ni nani? Ni shetani. Maumivu yapo. Yesu, Biblia anasema hamkuwafunga jeraha walio wagonjwa. Hapa nina bandage na dawa.
Amen.
Hapa nina bandage na nini? Ya kufunga majeraha. Kwa hiyo wewe leta kidonda chako. Leta mahali ulipong'atwa. Leta hizo kelele zote. Haleluya. Tunafunga hayo mabandage. Tunayo mengi ya kimbinguni. Tunazo plasta za kimbinguni. Tuna ultrasound za kimbinguni. Tuna operation za kimbinguni. Kuna dawa za kimbinguni. Kuna uponyaji wa kimbinguni. Kuna chama cha msalaba cha kimbinguni. Wa kusema kwa kupigwa kwake umepona.
Amen.
I am free from sin. I am free from devil.
Niko huru mbali na dhambi. Niko mbali na ibilisi.
I am free from all world.
Huru mbali na ulimwengu wote.
Free, free from devil.
Huru, huru. Huru mbali na mapepo yote.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Kwa hiyo ndio maana ya ngurumo saba. Ukitaja ngurumo saba umetaja muhuri.
Amen.
Ukitaja ngurumo saba umetaja mvuto wa tatu.
Amen.
Let it be a prayer.
Wepo.
Jina la Bwana libarikiwe. Are you happy?
Na furaha.
Are you rejoicing?
Bwana mwenye furaha.
Appreciate the Lord.
Furaha Bwana.
Appreciate promise.
Furaha Bwana.
Hallelujah.